Qur'ani hii kuwa ni nuru duniani, kaburini na siku ya Kiyama. Qur'ani hiyo itawaongoza ambao waliokuwa na mahaba nayo, walioipenda Qur'ani na wakawa wanaitawalia kila siku wakiisoma Al-Qur'an Al-Karim, na wakafata maamrisho yaliyomo ndani ya Qur'ani na wakajitenga mbali na makatazo yaliyomo ndani ya Qur'ani. Huda lilmuttaqin, hawa wataongozwa na Qur'ani Al-Karim. Huo ni upande wa wacha Mungu, upande wa waumini. Lakini Qur'ani ilishuka kwa ajili pia kuongoza watu wote, awe kafiri awe Muislamu. Qur'ani ni mwongozo katika maisha yetu ya duniani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnas. Hapa ikaja ni amu kwamba huda linnas sio huda lilmuttaqina tena, huda linnas. Qur'ani hiyo ni mwongozo kwa watu wote. Qur'ani ni mwongozo kwa watu wote. Ya ayuha nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Qur'ani inatuambia, Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani kuwa Al-Qur'an Al-Karim ni ponyo na ni pozo katika vifua vya watu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate mwongozo wa Qur'ani Al-Karim. Sasa Qur'ani inatuongoza katika nini? Katika sura An-Nahl aya ya 97 nianzie hapo. Hali ni ngumu ya kimaisha. Sasa kama hali ni ngumu, Qur'ani imetuambia vipi watu wakiwa na hali ngumu? Kwa sababu ni huda linnas, ni mwongozo kwa watu. Huda lilmuttaqin, ni mwongozo kwa Waislamu waumini. Sasa Waislamu tukiwa na maisha magumu na Qur'ani ni mwongozo wetu, inatufahamisha vipi hii Al-Qur'an Al-Karim tuweze kupata wepesi wa maisha ikiwa tuna maisha magumu, ikiwa shughuli zako zinaharibika, maisha yako yanaharibika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, katika Qur'ani ametupa njia ya kuweza kufanya namna ya kutengeneza maisha yetu? Ukirudi katika sura An-Nahl aya ya 97, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza namna gani anaweza kutuimarishia maisha yetu, kututengenezea maisha yetu. Anasema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote man amila salihan, mwenye kubadilisha matendo yake kutoka katika matendo mabaya akawa ni mwenye kufanya matendo mazuri, min dhakarin au untha, awe mwanaume au mwanamke. Mwenyezi Mungu anasemaje? Lananuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuishia maisha yaliyokuwa imekufa, kumwekea maisha yaliyokuwa tayyiba, maisha mazuri. Maisha mazuri yanapatikana kwa kufanya matendo mazuri. Maisha mazuri hayapatikani kwa kutenda matendo mabaya, kuua watu, kukata viungo vya watu, kufanya ushirikina. Hauwezi kupata maisha mazuri. Utaratibu wa kupata maisha mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaeleza. Ameeleza ni watu kubadilika, kuacha matendo mabaya na kufanya matendo mazuri. Kwa hiyo kinyume chake, hizi hali ngumu ambazo tunazopiga kelele ni mwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika watu kwa matendo mabaya wanayoyafanya ya kuuana wao kwa wao, kuwaua wanadamu wenzao. Mwenyezi Mungu amekasirika, maisha ameyafanya kuwa ni mabaya. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kubadilisha maisha yetu kwa kufanya matendo mazuri. Tutapokuwa ni waja wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutengenezea maisha yetu. Hii ni ahadi Lanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutawahuishia maisha mazuri, tutaondolea maisha yaliyokufa, maisha mabovu. Kwa matendo yao mazuri tutawapa maisha yaliyokuwa mema, kwa kuacha matendo ambayo ni mabovu kabisa, Mwenyezi Mungu asiyoyaridhia. Kwa hiyo Qur'ani huda lilmuttaqin, huda linnas, imeshatuongoza kwamba ili watu wafanikiwe katika dunia yao waache tabia mbovu, tabia chafu. Hapo Mwenyezi Mungu atatutengenezea maisha yetu, ataimarisha kazi zetu, biashara yetu na mambo yetu yote yatakuwa vizuri, yatakuwa tayyib. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki ya kubadilisha matendo yetu yale mabaya, tuingie katika matendo mema, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani mwongozo wote wa Waislamu umeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao umeshuka Qur'ani. Qur'ani ndiyo huda linnas, mwongozo kwa watu wote, awe Muislamu asiwe Muislamu, atapata uongofu kupitia Qur'ani. Uongofu wake ni upi? Tuache matendo mabaya, tuache vitu viovu, tufanye mambo mema. Mwenyezi Mungu atatutengenezea dunia yetu, Mwenyezi Mungu atatutengenezea nchi yetu kwa baraka ya kufanya matendo mazuri, na hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surati Hudi aya ya 3. Surati Hudi aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anistaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha mjute kwa yale matendo mabaya mliyoyafanya, msirejee tena kule mlipotoka. Mambo mawili, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tutubie, tuache matendo mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuahidi nini katika surati Hud? Anatuambia ambaye ataoleta istighfari, kuomba msamaha, kisha akatubia, yani akaacha matendo yale mabaya yote aliyofanya, Mwenyezi Mungu anasema ilaihi yumatti'ukum mata'an hasana. Watu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu huwa anawabadilishia maisha na anawapa maisha yaliyokuwa mazuri. Tusilalamike hali ngumu. Utaratibu wa kubadilisha hali zetu kutoka katika hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza katika surati Nahl aya 97 na surati Hud aya ya 3. Ni istighfari na kuacha matendo mabovu. Mwenyezi Mungu atatutengenezea maisha yetu, na tunamuomba Allah Azza wa Jalla atujalie, atuimarishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutubie madhambi yetu na tubadilishe matendo yetu, tuingie katika matendo yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia istighfari, watu kudumu na istighfari kuwa ni sababu ya jalbu riziki wa dafu albala. Utapokuwa unadumu na istighfari, Mwenyezi Mungu atakufutia riziki iliyo mbali itakuwa karibu yako, atakuondolea mabalaa ulionayo, utakuwa na hali nzuri na anabadilisha maisha yako. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tudumu na istighfar, tudumu na Al-Qur'an al-Karim kwa maelekezo, ili tupate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum billah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Kama tulivyoona katika khutba yetu ya mwanzo, Al-Qur'an al-Karim.
Yaliyokuwa mazuri kama tulivyoona. Hali ngumu inaondolewa kwa watu kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kuleta istighfari, kuacha mambo machafu na mabaya. Nacho kuwakumbusheni Waislamu kwa kumalizia hotuba yetu, swala. Hakuna utaratibu wa kuswali kwa mpango maalum wa kusubiria Ramadhani. Utaratibu huo haupo, Mungu hakuweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuwekea utaratibu wa kuteua mwezi maalum kwamba huu ndio mwezi sasa wa kuacha uongo, kwamba huu ndio mwezi sasa wa kuswali tu. Ramadhani ikiisha hakuna tena swala. Wewe unamkorofisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ni kila siku kwa utaratibu wake, kwa nyakati zake. Mwenyezi Mungu tunamuomba jinsi alivyotuleta msikitini katika mwezi huu wa Ramadhani, tusimkimbie tena, tudumu tukiwa katika ibada, hasa swala. Tunamuomba Allah tudumishe katika swala. Tufahamu Waislamu, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la kwanza kuhesabiwa mtu siku ya Kiyama ni sala. Sala ndiyo sababu ya kukubalika matendo yake mengine. Swala ndiyo ufunguo wa kukubalika matendo yako mengine. Na kuombeni Waislamu tunaoswali Ramadhani tu, tufahamu swala sio Ramadhani tu. Raha Waislamu tulivyojaa msikitini, raha. Tupe nyumbani ile inayokuja tunapungua kidogo, tupe nyumbani ile tena tunaisha, hatuonekani tayari. Ule Mungu wetu ameshaanza kuondoka, ule mwezi wetu wa Mungu huwa anakuwepo sasa kumwabudu. Uislamu huu sio utaratibu wa Mungu. Alafu sasa mimi muhimu rasul, ampenda mtume. Mtume toka lini alikuwa anasali tu Ramadhani tu? Si uongo. Tunaambiwa tusiseme uongo mwezi wa Ramadhani. Wewe uongo wako ni wa vitendo, kwa sababu hapo unaswali kwa ajili ya Ramadhani tu. Ramadhani ikiisha mwezi huu tayari huswali. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamdanganya Mwenyezi Mungu eti kumbe Mwenyezi Mungu hadanganyiki. Wama yakhda'una illa anfusahum, nafsi zenu ndio mnazojidanganya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuimarisha katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu, tumejaa msikitini, basi tusipungue. Muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mimi ninaamua kusali mwezi wa Ramadhani, ndio hivi hivi niendelee kusali mpaka kufa kwangu, sababu ibada ya sala ndio ibada ya kwanza mja kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa nini tukajiteulia siku maalumu, miezi maalumu? Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tumsuru. Alafu jambo lingine, Waislamu huwa tunaanza kuchoka mwisho ndio tunachoka kabisa. Hebu tizama siri ya Ramadhani imewekwa katika kumi la mwisho. Kumi la mwisho ile Lailatul Qadr kule. Ndio Waislamu huku nakuta tarawih mstari mmoja.